Katika sekta hii kama tunavyojua ina mchango mkubwa wa kitaifa, lakini unatoa ajira katika eneo la uhifadhi na shughuli za utalii. Mwaka huu kauli mbiu inasema ni umuhimu wa ushirikiano katika uhifadhi wa wanyamapori, Partnership for Wildlife Conservation. Ni kweli ni eneo muhimu ambalo ulinzi wa rasilimali hii kama mkataba wenyewe unavyosema hauwezi kufanikiwa pasipo kushirikiana. Na ushirikiano huu unaozungumzwa hapa unaanzia kwenye level ya kijamii, kwa maana wananchi, sisi tunasema ndio mstari wa mbele katika ulinzi wa rasilimali hii. Wao ndio wanaoishi jirani na hifadhi zetu, na wao ndio hata tunaosema hawa ni wahalifu wanatokea ndani ya jamii yetu. Kwa na level ya kwanza ushirikishaji ni kwa jamii yenyewe, lakini level ya pili ni kwa taasisi za uhifadhi. Kwa upande wa Tanzania tunazungumzia TAWA sisi wenyewe, TANAPA, Ngorongoro na TFS kama jeshi la uhifadhi katika kushirikiana kuhifadhi rasilimali hii. Lakini ushirikiano wa tatu ni kwa mashirika na asasi za kimataifa, za kikanda na za kitaifa ambazo kama tunavyojua katika ulinzi wa rasilimali hii peke yetu serikali hatuwezi, lakini ni kwa kushirikiana na wadau wanaadi kitu chochote katika sehemu ambayo inakuwa na mapungufu. Lakini ushirikiano mwingine unakwenda kwa wadau wa utalii, kwa maana na uhifadhi, makampuni ya uwindaji, makampuni ya waongoza watalii, nao ni wadau katika eneo hili, kwa sababu kuathirika kwa ulinzi wa rasilimali kwa namna moja au nyingine pia unaathiri shughuli zao. Lakini hii inakwenda mbali zaidi. Sisi kama TAWA, kwanza nirejee kwa kukumbusha, TAWA tunafanya kazi katika maeneo nje ya hifadhi za taifa na eneo la Ngorongoro. Wanyama wanapokuwa nje ya maeneo ya hifadhi za taifa na Ngorongoro, ndipo TAWA moja kwa moja majukumu yake yanapoanzia. Ukiangalia maeneo hasa kwa upande wa kaskazini, ni maeneo ambayo yana mwingiliano mkubwa na shughuli za kibinadamu. Haya maeneo kuna kilimo, kuna ufugaji, kuna makazi, lakini kuna wanyama pori pia ambao wanapatikana katika maeneo hayo, weza wanapita kutoka kwenye hifadhi moja kwenda eneo jingine kutafuta mahitaji. Kwanza tumekuwa tukitoa elimu ya uelewa inayolenga kupunguza migongano baina ya wanyamapori pamoja na binadamu. Watu wanapomuona tembo na mnyama mwingine hatari waweze kuripoti kwa mamlaka husika iliyokuwa karibu na kuchukua zile hatua za awali za kujikinga na kujiepuka wakati unatoa taarifa. Kama tunavyosema, ushirikiano hapo ni muhimu. Mwananchi tunasema ni mtu wa kwanza kwa kuona tukio na kuliripoti kabla sisi hatujachukua hatua. Ni kweli katika maeneo yamekuwa yakikabiliwa na changamoto za ujangili hasa kwenye biashara ya nyama, lakini kama kauli mbiu inavyosema, tumekuwa tukishirikiana karibu kabisa na wananchi wana nia njema na taifa letu. Tumekuwa tukishirikiana karibu kabisa na vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi zinazohusika, na kama nilivyosema, kwa maana ya ushirikiano mpana, na tumekuwa tukikabiliana na changamoto hii kwa kushirikiana. Peke yetu sisi kama TAWA, peke yetu sisi kama nchi, changamoto hii ni kubwa, lakini kupitia ushirikiano naamini tumekuwa tukipata mafanikio makubwa. Mafanikio yote unayoona ya uhifadhi hasa na biashara ya utalii ya nchi yetu kwa kiasi kikubwa ni wildlife base. Ni utalii ambao unategemea zaidi uwepo wa rasilimali wanyamapori ambao wamenawiri. Kuteteleka kwa ulinzi na rasilimali ni wazi moja kwa moja utalii ambao sisi tumekuwa tukiupigia chapuo utaathirika. Na kama utaona kuna mafanikio yoyote kama nchi ni kupitia ushirikiano wa vyombo vyote ambavyo nimevitaja hapo awali.